Zitakuwa bayana siri.
Mpaka tupewe ruksa. Tusinyanyue jeneza mpaka tupewe ruksa. Tutapewa ruksa, jeneza likishapita, nafasi ipatikane, njia iwe wazi, uradi unaofahamika, watu wote tuingie.
Lakini nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe utaratibu wako ili wewe ni mtu muhimu sana kwa mimi. Sheikh Athmani ni mtu wako wa karibu, ni kipenzi chako na kipenzi cha umma kama unavyoona, na wewe ni mmojawapo katika wapenzi wa Sheikh Athmani. Kwa kweli nilikuwa nafikiria kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio imetokea hivi, lakini kwa hivi sasa tangu ulivyoniambia ninatengeneza taratibu, nilimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa dua yangu ameikubali. Maana nilimwambia Mwenyezi Mungu pale kwanza ulishtuka, lakini ukaniambia jambo na mimi nikamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini usibadilishe ya Rabbi? Lakini ni kweli Mwenyezi Mungu yamhu Allah ma sha wa yuthbit.
Allah.
Nakushukuru sana kwa kufika kwako, mimi binafsi na ni kwa niaba ya familia ya mzee pamoja na umma huu uliojaa, kwamba tumepata faraja kubwa, umetupa faraja kubwa sana, lakini na wewe Mwenyezi Mungu atakupa faraja wewe pamoja na ulioongozana nao. Sheikh Ahmed, karibu sana, wala sikutegemea kama ningekuona. Mwenyezi Mungu akujalie kheri wote mliofuatana na Shekhe. Shekhe Nuhu, karibu sana.
Ni bahari ya kina kirefu ambacho kinahitaji chombo cha kumvusha mtu kupitia katika bahari hiyo. Wattakhadhu salihal amali fiha sufuna, lakini waja hao wenye akili timamu wao wakatenda na wakafanya amali njema, ili amali hizo njema ziwe ndio jahazi au safina lenye kuwavusha katika bahari hiyo ya kina kirefu. Ndugu zangu, msiba mkubwa na ni msiba ugonga moyo kweli kweli na ugonga nyoyo. Hatuna cha kusema isipokuwa lile lenye kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ndiyo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sote tunaelewa hakuna kitakachobakia, sote tutaondoka, ni muda tu, na wakati pindi utakapofika kila mmoja ataondoka. Msemaji mmoja anasema lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, lau hii dunia kama alizokuwa nazo almarhumu mzee wetu Sheikh Othman Kwiva, tujinyakulie zawadi.
Leo tunalia kwa sababu tumemzoea mzee wetu, ndugu yetu, mwalimu wetu, lakini yeye safari hii kwake ni furaha, kwa sababu anakwenda kuyapata yale aliyoandaliwa na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimemjua mzee Kwiva kwa ukarimu wake, wema wake, upendo wake, lakini ni mwanafunzi mkubwa wa almarhum Sheikh Madaba. Katika wanafunzi waliobakizwa wakubwa akiwepo Sheikh Saidi hapa na wengine, na Sheikh Madaba ni katika mashehe walioeneza dini Irani kwa juhudi kubwa, kwa kufungua turuki sufia kila kona, kila mahala, na kujaza muridi wake mbalimbali na makhalifa mbalimbali. Na dini ya Uislamu imenusurika na kupatikanika na kuenea nchini Tanzania kupitia hizi tarika. Na hilo la yankiru ahada, hawezi yoyote kukanusha hilo. Tuendelezeni tarika, tuenzini tarika, tufunga maneni na tarika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati umekuwa finyu na hadhara kama hizi za kufiwa, yule maiti yatakiwa pia kupelekwa haraka.
Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Akiwa ni mtu wa amali nzuri,
La ilaha
basi Mtume asema ni bora zaidi hukumu na kumpeleka kutokana na zile amali zake.
Amin.
Twamchelewesha maanake.
Allah.
Kama ni mtu wa peponi, basi akaanze pepo, akaianze haraka ile pepo.
La ilaha illallah.
Inshallah huyo kama tulivyomsikia Sheikh anamsifu hapa, naye ni mwanachuoni, kuhakikisha kwamba alikuwa ni mtu mwema na ni mtu wa kheri, na inshallah Mungu ampe kheri pamoja na sisi na wanafunzi wake wote.
Amin.
Na ukikaribishwa vizuri ni kusema basi, japokuwa maneno machache, khairul kalami ma qalla wa dalla, Mtume asema bora zaidi ya maneno yale ambayo kwamba ni mafupi na watu wamefahamu.
Zitakuwa bayana siri.